Habari zenu. Haya, kuna mdau aliniuliza jinsi ya kutengeneza kashata za ufuta na nimeamua kufanya hii video kwa ajili ya faida ya wote anayependa kujaribu hii biashara. Kitu cha kwanza, ukinunua ule ufuta uchambue vizuri, hakikisha hauna mawe. Kama kwa Tanzania unaweza ukauosha na maji ili kuchuja mawe, unakuwaga na mawe sana. Ila huku ufuta wao ni mzuri, labda tu kama ukute kuna wadudu ndani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unaukaanga. Unapata rangi fulani kama brown hivi, usiungue. Sawa eh? Haya, kwa mfano kama huu wangu. Sio kama unaweza kuona. Haujaungua. Kanuni ni hii. Ukipima vikombe kama hivi viko full viwili. Kwa mfano mimi na vikombe viwili full. Moja, hiki cha pili, viwili viko full hivi. Kwa hiyo ukipima vikombe kama hivi viwili, sukari unapima kimoja. Hiyo ndiyo kanuni. Sawa eh? Na ukipima kikombe kama hiki kimoja full, sukari inabidi upime nusu. Hiyo ndiyo kanuni. Sawa ndugu yangu? Hata ukipima bakuli kama hili limejaa full, sukari iwe nusu. Vikombe viwili sukari moja, inaenda hivyo yani 2 kwa 1, 2 kwa 1. Sawa? Bila shaka utakuwa umenielewa. Hatua ya pili sasa tunayeyusha sukari. Sawa? Tuende kazi. Kikombe kimoja. Vile vile kama ulivyopima usawa ufuta. Sawa? Utakuwa unageuza geuza. Hii sukari yote iyeyuke vizuri, isiwe na mabonge bonge. Sukari iko tayari, tunaweka ufuta. Ina ufuta wako. Huo. Who's calling? Lazima uwe sharp kidogo kwa sababu una tabia ya kuganda. Unakata, hakikisha kisu kiwe na maji eh. Hii ni kienyeji zaidi. Kuna wale wanafanya na mashine wenyewe, inakuwa zote zinafanana vizuri. Lakini mimi oda hii ndogo hainisumbui. Shape vyako ishaanza kuganda. Haya, ufuta wetu uko tayari. Nakutakia kila laheri kwenye biashara yako. Yoyote anayependa kujaribu ajaribu. Mungu abariki kazi ya mikono yako, na kwa lolote niandikie chini, nitakujibu. Asante. Mimi naendelea na makorokocho yangu hapa.